Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kutumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatwenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na RAYVANNY. Licha ya kuwa juzi kati hapa RAYVANNY pamoja na Harmonize waliweza kurushiana maneno ya hapa na pale. RAYVANNY akamwambia hivi, Harmonize akatukana hivi, lakini inaonekana pia Harmonize yeye sasa hivi kidogo zile hasira ziliisha na sasa hivi anataka peace and love, anataka amani na upendo kati ya RAYVANNY pamoja na yeye mwenyewe Konde Boy. Hataki mabifu. Unajua sometimes kuna mtu ambaye anakuwa na hasira anabeba chuki kwa muda mrefu, lakini pia kuna mtu ambaye yeye hata kama mmekosana kiasi gani anawahi kuyeyusha ile sumu yake, anaamua kutulia, anasema kwamba maisha mengine endelee, kwa sababu hapa unajua wanasemaga watu mkishajuana mmejuana tu. Labda mtakuja kuanza kupotezeana kusauliana kama mmoja wapo atakuwa ni kichaa. Lakini Harmonize na RAYVANNY walikuwa ni washikaji kama wenyewe wanavyosema, na walikuwa wanapendana sana. Wasafi walikuwa ni washikaji ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja, vitu kama hivyo. Lakini sasa ilifika hatua ikaja akaonekana mmoja wapo ni snitch, mmoja wapo ni mnafiki, ambaye RAYVANNY anasema kwamba mnafiki alikuwa ni Harmonize kwa sababu alikuwa anaongea vitu hapa wawili, alafu yeye anaenda tena kukitoa kwa bosi, anaenda kukiongea kwa Diamond au anaenda kumwambia mtu mwingine. Kwa hiyo RAYVANNY akaona kwamba sasa una mshikaji kama vile huyu hapa tunapigania story hivi, tunajenga wote pamoja, alafu mwisho wa siku ananigeuka anaenda kutoa siri ambazo tumeziongea. Hicho kitu kiwa kinamkera sana RAYVANNY, na RAYVANNY akasema kwamba huyu mwamba si wa kutengeneza naye urafiki kabisa. Lakini pia haikuishia hapo, hata baada tu ya kuwa wameachana, huyu akatoka akaenda kutengeneza record label yake Konde Gang, na huyu hapa akabaki WCB. Wakatokile wakakutana kwenye issue nyingine tena ya Paula. Kipindi hicho Harmonize akiwa ni mpenzi wa Kajala, lakini vile vile RAYVANNY akawa mpenzi wa Paula. Harmonize alikuwa anakesha polisi, anavyosema RAYVANNY, akitaka kumshtaki ili aweze kufungwa hata miaka 30. Kwa hicho kitu kwake tena RAYVANNY akasema kwamba huyu mshikaji sasa amepitiliza, maanake anataka mimi niharibikiwe katika maisha yangu, nimwache mwanangu Jaden, nimwache mke wangu, nimwache mama yangu, nikafungwe. Kwa maanake hafai kabisa kuwa mshikaji. Sasa Harmonize yeye inaonekana hataki noma tena na mshikaji, hataki tena bifu, anachotaka ni amani tu, anachotaka waweze kupatana na maisha mengine yaendelee, kwa sababu mambo ya mabifu hayana maana wala hayajengi wala hayasaidii kwa chochote. Yeye kutoka sasa kuna page hapa imeweza kuposti ikionyesha kwamba Harmonize bana, licha kuwa walikuwa tayari wameshaji unfollow, lakini this time Harmonize ameamua kumfollow RAYVANNY tena upya, ameamua kumfollow, maana yake aanze kuona kila kitu ambacho anakuwa anakiposti, vitu kama hivyo. Lakini kwa RAYVANNY yeye ameamua kumkunjia kabisa, hataki mazoea kwamba ulishaanzisha beef na mimi siwezi kurudisha moyo nyuma. Huenda lakini wakaja siku moja wakakaa wakazungumza wakaombana msamaha. Unajua wanaume pia ni watu ambao huwa hatukai na chuki kwa muda mrefu. Mimi naamini kabisa endapo itatokea labda Harmonize akamfuata hata DM akamwambia mshikaji, hem, naomba unisamee basi yale yote ambayo yashatokea tupige chini, maisha mengine yaendelee, mimi ni mshikaji wako, tumetoka mbali, tumesaidiana vitu vingi, kwa hiyo naomba tufanye tu kazi, maisha mengine yaendelee, tunaishi mara moja mshikaji, alafu mwisho wa siku kukunjiana kiasi hiki, kuonyeshana mabifu ambayo yana maana, inakuwa sio shikaji wala haipendezi kabisa. Kwa hiyo ni bora tukasameana ndugu yangu, na vitu vingine vikaendelea kama kawaida. Sasa baada ya kuwa Harmonize ameonyesha moyo wa kutaka yaishe, wewe hapa hajasema kwamba Harmonize amemfollow tena RAYVANNY. Hii inaonyesha Harmonize hana ubaya tena na RAYVANNY, ingawa RAYVANNY bado hajamfollow back. Ila Harmonize ni wa moto kweli kweli. Wanasema kila mtu asimame na aombe silent kwa sekunde hii. Huu ni ushindi kwa Konde Boy. Sisi tusimame na tuonyeshe uzalendo kwa mwamba wetu Harmonize. Wasema kwamba hebu nenda kama search kwanza ndio uone huo ni ushindi. Wasema kwamba huyo ni mnafiki sana. Harmonize si wa kumwamini hata siku moja, ni mnafiki tena mnafiki kweli kweli. Wasema kwamba mna kielele sana, ona mmefanya Harmonize amunfollow tena sasa. Wasema kwamba da, umesababisha Konde akamwunfollow tena, mwe mnatulia. Alikuwa amemfollow, labda alikuwa amemfollow kwa bahati mbaya, lakini ameshamwunfollow. Watu ukipita kwenye page yake ya Instagram kule ameshamwunfollow. Wasema mnafiki anatafuta kiki huyu, huwa anajua muda gani yote haya, mpumbavu zake huyo. Wasema kwamba hawa watu wanaongea sana tu, sema tu wanapendaga kuchanganyikiwa na kutuchanganya akili zetu. Wasema hawa ni ndugu wanapendana tu tena, ni niggas. Wasema sasa Harmonize ndo yupi hapo, mbona mimi simfahamu? Wasema kwamba tembo mtu mzima huyo hanaga bifu na mtu Yeye yuko peace na kila moja. Kwa hiyo haya mabifu ya kijinga huwa hatafikiri kuyafanya, ila tu nyie ndio mnapenda kuyakuza. Wasema oya, bendera nusu mlingoti inapandishwa, akiadi babake bendera inapandishwa. Wasema kwamba hawa watu wanajuana vizuri, ila sisi mashabiki ndio wanatupa tabu, tunakuwa na utimu wa kijinga, lakini wao wanaishi in peace. Wasema mashabiki hatujielewi kweli, wakipatana tunafurahia sana, wakigombana pia tunafurahia sana. Sasa sijui tuko upande gani? Wasema kwamba Chui anajua huu ni mtego, so hawezi kujipeleka kirahisi hivyo. Wasema kwamba tuletea akaunti za YouTube nazo tuone. Wasema kwamba ushauri wa Baba Levo, wasema mwisho wa ubaya ni aibu. Wasema kwamba Makonde ni mnafiki tu, huyu anaga ukweli wowote, wala usimwamini. Ukiona anakufanyia kitu ukahisi mwamba ni mtu mzuri, huyu si wa kumwamini hata kidogo. Wasema hii ni dhahiri kwamba anajipendekeza kule wakati chawa wa Diamond hawataki yeye ajue kwamba ukijitoa kwa bosi basi kwisha undugu, hapo nakuwa ni mpinzani wake. Hawezi support mziki wako wakati na yeye anafanya biashara hiyo. Sasa itakuwaje rafiki yako au ndugu yako? Wasema kwamba RAYVANNY ni utoto anaotaka bifu kisa mwanamke, ni ujinga wa hali ya juu. Lakini Konde Boy ameshatoka kwenye hizo revo na anataka ushikaji uendelee kama kawaida. Wasema huyu jamaa anatafuta pa kutrendia, bango limegoma kahamia huku. Kwamba Harmonize bana, bango loweka limegoma, litegemea litaenda mjini lakini ndo hivyo halijatembea kabisa. Kwa kiki yake yote inabuma, kila anachojaribu kukifanya kinagoma. Kwa hiyo inabidi aangalie njia nyingine tena ya kuweza kutrend. Kwa hiyo akabidi arudi tena huku kutaka kutuaminisha kwamba yeye hanaga bifu na mtu, lakini wanaomchukia ndo hao wanang'aniza mabifu, lakini yeye kwa sasa hataki bifu na RAYVANNY, hataki bifu na mtu yeyote. Mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni baraa. Wasema acha shobo Konde Boy, wewe kiki zimesha kushinda, kila kitu anachojaribu kinagoma. Wasema kwamba huyo ni kiki zake tu, hana lolote. Tushamjua ni mzee wa kiki na anataka kutrendi. Wasema kwamba Chui ni mshamba tu. Wasema kwamba tusichokijua wanachotaka kutusumbua ni nini, kwani hawa watu ni kiki za kijinga tu ndo wanataka kutuonyeshea kila kukicha. Ni mambo yale yale ya kijinga kijinga, mambo yale yale ya kijinga kijinga, tumeshawachoka. Bwana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani au wewe comment yako chini hapo nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea kama kengele unagusa mara moja, na maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. So kila tutakapopostia basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndipo Jack Bless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye ndipo Jack Bless.